Nam, tariki 12 Machi 2026. Mpendwa wa mtazamaji na msikilizaji, popote pale ambako unaendelea kututazama na kutusikiliza kwa wakati huu, tunakutakia kila la heri na amani ya Mwenyezi Mungu iendelee kuwa pamoja nawe. Mtazamaji na msikilizaji, kama ndo bado mara ya kwanza kukutana nasi kwenye chaneli yetu hii, ni vizuri kusubscribe ili uwe wa kwanza kuendelea kupata habari zetu zenye ukweli na uhakika. Mubashara matangazo haya kama kawaida unaendelea kuyapata kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, moja kwa moja kwenye mkoa wa Kivu ya Kusini. Tunakukaribisha mara tena kufuata habari zetu katika siku hii ya leo. Habari zetu, acha tuanze na habari hizi zisemazo kuwa maeneo ya huko Mikenge ni kwamba takriban wapiganaji 25 waasi wa M23 walijisalimisha wakiwa na silaha zao kwenye jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC katika eneo la Mikenge karibu na Minembwe ndani ya sekta ya Itombwe tarafani Mwenga. Upande mwingine, habari hizo zimezidi kuongeza kuwa wapiganaji wengine kadhaa walikamatwa mateka kisha mapambano makali ambayo yanaendelea kuripotiwa katika maeneo hayo. Vikosi vya waasi wa Twirwaneho wanaojiunga na M23 wanaendelea kujisalimisha kila uchao kupitia kasi jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ushirikiano nao wazalendo ambayo wanakuwa nayo katika maeneo ya nyanja za juu ya tarafa la Fizi pamoja na vijiji kadhaa vya tarafa la Mwenga. Habari hizo zimezidi kutaja kwamba waasi hao 25 ambao wamejiripoti kwenye jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya tatu ya wiki tunayo ya tarehe 11 Machi 2026 wamejiripoti kupitia maisha magumu ambayo wanakuwa wakiyaishi katika makundi yao. Hawa wametaja kuwa wamechoka kuendelea kupigana na sasa wameamua kujiripoti ili kunusuru maisha yao. Uongozi wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Operation Sokola ya pili katika maeneo hayo ya mkoa wa Kivu ya Kusini unaendelea kuomba wapiganaji wengine kuweza kujiripoti kabla bado hawajachukuliwa hatua kali.
Mlishapona kutoka kule, mnatoka kushida kukifo, hivi mnafika kumkono banduku yenu, mkwe à l'aise, sawa? Hapa tuko FARDC, nadhani mnaona masura hapa.
Tunaona.
Ni FARDC, hakuna vya grave, tunawapokea karibu kwetu, tutaenda kuonana na wakubwa ya FARDC, watawapokea. Mwe ataona kama anapenda afanye tu kazi ya jeshi atafanya. Mwe atapenda ende kijijini, saa mzee alishakomala, anaenda kwake, anaenda pumzika mfamilia. Sasa mkwe à l'aise, sawa? Nadhani mlishaongea na maFP, mlishawapatia mabari, walifuatilia hivi, hakuna mwae tena tuanze basumbua sumbua na asubuhi na sai hamu ya kula ngali manjala na safari ngali mbele, huku baridi iko mingi, omwe muteremuke kule chini kwenye kuko kajua na mutapata namna kukula na mupumzike kidogo, sawa?
Ndio hapana.
Wenye balikuya mbele balishakuwa bana nitumia mafoto hapo, balishakuwa matenisi vile balishakuwa à l'aise. Seke msikuwe na wasiwasi, mkuwe posé huku kwenu, mwende kupumzika.
Ndio hapana.
Nasikilizana?
Ndio hapana.
Okay. Problème ni hakuna réseau. Kama réseau ingekuwa ingefanya contact na benye banabakia kule, watoke bafate bakuye kule. Ni mateso na mateso. Kazi ya jeshi na ambayo mtu anafanya na volonté yake. Mi napenda niende nikombania nchi yangu, unatoka unaenda par rapport ya commerçant banakutana naye munjia, alipita hapa, kamata silaha, mtoto ya masomo pita hapa, kamata silaha, haiko mzuri. Sawa?
Ndio hapana.
Courage, félicitations parce que kuamua kusema tutoke tutembee busiku busiku tufike hivi ni kujitoa. Wengine wanaogopa, wanawazia pana humu watatuua, oh Barundi, Bana badanganya kule Barundi batabaua hivi na hivi. Hapa hakuna vya Barundi, ni FARDC na tunabapokea. Wenye batakuya banafata tutabapokea. Sawa? Okay, merci.
Tuangazie pia habari zetu na habari zingine hizi zisemazo kuwa shirika la raia Machozi ya Raia inatoa tahadhari kwa wasiwasi mkubwa kwa viongozi wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hata kwenye ngazi za kimataifa kwa mashambulizi ya bomu yanayotumiwa na ndege zisizo na rubani katika maeneo ya grupementi ya Basilocha. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa tariki 11 Machi 2026, mashambulizi ya droni yameripotiwa katika maeneo ya Shem de Mitumba, hasa katika eneo la Point Zero. Kwa sasa idadi ya waliouawa au kujeruhiwa pamoja na uharibifu wa mali bado haijajulikana kwa sababu wakazi wengi wamekimbia kuelekea maeneo yasiyojulikana kwa hofu ya usalama wao. Taarifa za awali kutoka eneo la tukio zinaeleza kuwa droni hizi zinadaiwa kuwa ni za serikali ya Rwanda, zilitoa msaada kwa waasi wa M23 wanaoendesha shughuli katika maeneo hayo. Kutokana na hali hiyo ya kutisha, mashirika ya kiraia katika eneo hilo kupitia shirika Machozi ya Raia limeomba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kufuatilia kwa haraka tukio hili ili kulinda raia na kuhakikisha wananchi wanaishi katika amani na usalama. Pia na habari zingine hizi zisemazo kuwa mjadala kuhusu uwezekano wa kubadilishwa kwa katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na kuomba msamaha kwa kauli yake Bahati Lukwebo umechukua nafasi kubwa katika magazeti mengi ya mjini Kinshasa. Kwa mujibu wa gazeti la Info 27.cd, makamu wa pili wa rais wa seneti Modeste Bahati Lukwebo ameomba radhi kwa maseneta wenzake na pia amethibitisha tena uaminifu wake kwa Rais Felix Tshisekedi. Katika ujumbe aliotuma katika wanachama wa seneti, Bahati Lukwebo: ninatoa samahani zangu na kuthibitisha tena uaminifu wangu kwa mkuu wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamoja na kujitolea kwangu ndani ya umma mtakatifu wa taifa. Gazeti hilo linaeleza kuwa Bahati Lukwebo amesema maneno aliyotoa wakati wa mkutano na waandishi wa habari tarehe 4 Machi 2026 yaliyotafsiriwa vibaya. Anadai baadhi ya kauli zake kuhusu swala la kubadilishwa kwa katiba zilichukuliwa tofauti na raia wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aidha, amelaani kile alichokiita njama zinazohusiana na ununuzi wa tawi la kampuni la Bralima mjini Bukavu na kampuni la Heineken, na pia amesisitiza kuunga mkono juhudi za kuleta amani katika eneo la Maziwa Makuu pamoja na makubaliano ya Washington kuhusu mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Gazeti la Le Phare nalo limeandika kuwa hatua ya Bahati Lukwebo kurekebisha kauli zake haiwezi kubadilisha mjadala uliopo kuhusu katiba. Kwa upande wa gazeti la Actualite.cd linaeleza kuwa Bahati Lukwebo amesema alieleweka vibaya wakati akijibu swali la mwandishi wa habari. Alisema kuwa kabla ya kubadilisha katiba ni muhimu kwanza kubadilisha mienendo na tabia za watu wanaotekeleza sheria. Alifafanua kuwa hakusema kuwa anapinga mabadiliko ya katiba, bali alipendekeza mjadala huo ufanyike ndani ya muungano wa kisiasa wa Union Sacrée de la Nation. Wakati huo huo, gazeti la Tempête linaripoti kuwa viongozi wa muungano wa kisiasa wa AFDCA wametoa tamko rasmi la kusikiliza kuunga mkono kikamilifu Rais Felix Tshisekedi. Hata hivyo, gazeti la Congo Nouveau limekosoa mjadala huo wa kisiasa likisema wakati wanasiasa wakibishana kuhusu katiba, maeneo kadhaa ya Ituri na Kivu Kaskazini bado yako chini na uvamizi wa makundi ya silaha na wanajeshi wa kigeni. Gazeti hilo linaona kuwa viongozi wa kisiasa wanapashwa kuweka kipaumbele katika kurejesha amani kwa maelfu ya wakimbizi wanaoishi katika hali ngumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutamatishe habari zetu na habari za huko Baraka ni kwamba jamii la Wajoba wanaoishi ndani ya mji wa Baraka na tarafa la Fizi Wamewasilisha risala lao au memo wiki hii kwenye ofisi ya meya wa muji wa Baraka ambayo wamemwandikia rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi kwa vile jamii lao linatengwa katika nyadhifa tofauti za uongozi wa nchi. Akiwa mbele ya vyombo vya habari, Bwana Kaongo Albani, mwenyekiti wa jamii hilo, amesema ni jambo lisilowezekana jamii moja ndilo linaendelea kupewa wazifa wa uongozi ndani ya eneo la tarafa la Fizi na muji wa Baraka, na wakati majamii mengine yapo bila kupewa nyazifa yoyote.
Bo jamii zenye zinaunda umoja wa Wajoba zilikuja kupeleka risala kwa meya wa jiji ili iweze kuifikisha kwenye uongozi mkuu wa serikali, yani kwa rais wa nchi. Risala hiyo inabeba malalamiko kulingana na hali ya maisha ambayo sisi Wajoba tunaishi Fizi pamoja na jamii zingine, kutokuwajibishwa kwenye idara mbalimbali za serikali, wakati sote tuna haki ya kuwajibika na tuna uwezo wa kufanya kazi kama zingine jamii. Mimi nadhani kwa upande wa Wajoba hakutakuwa fujo, sababu tunaishi miaka mingi kwa pamoja, kwa amani, kwa utulivu, na ni kwa maana hiyo tunatafuta hii njia ya amani pia ili tuweze kupata haki yetu. Labda upande mwingine ulete fujo ile, kwa upande wetu sisi tunatumikisha njia ya amani. Na vile vile kwa haki zote ambazo zinalenga Fizi, jamii zote zina haki ya kula matunda ya Fizi na jiji la Baraka. Kwa maana hiyo tunasema kwamba tuwe na moyo wa kujua kama hii Fizi siyo ya jamii moja. Hii Fizi kihistoria inajulikana, Wajoba ni wazaliwa wa hii Fizi, kama vile jamii ninazotoka kuzitaja pale, wa Masanze, Wabuyu, Wagoma, Wabwari, ni jamii ambazo zaliwa za Fizi na Baraka, na wakati hazijikuti kwenye michango yoyote ile ya nchi kwa kuweza kufaidi kwenye faida ya nchi kutokea serikali za chini, ni kwamba kuna ubaguzi mkubwa unafanyika, na ubaguzi huu hauwezi ukajenga hili tarafa. Tunalomba tupendane na tugawe makazi kadiri ya jamii zinavyoishi hapo. Jamii za Wajoba zinaeneza kapasite zote zile za kuweza kutumika katika kazi zote zile. Katika pendekezo zetu tulizoweza kutuma, tulituma pendekezo nne, nitataja zile za muhimu zaidi. Tunaomba kwamba kulingana na matokeo ya nomination ya utekeo wa manomination ya maarete zenye zinatoka leo zinatuma tunafanya hii nani kwa kutokujikuta mule ndani, tunalomba kwanza serikali iweze kurudisha nyuma, izuie zile arete, irevoir iwe kama Fizi haiko ile jamii moja ndio inapaswa kutumika Baraka na Fizi. Tunaomba serikali irevoir, jamii zote zikuwe ndani, inclusion sociale ikuwe, participation inclusive ikuwe mu ile ma nouvelle nomination zitatoka mu commune zote za Baraka tatu na jiji la Baraka. Hiyo ni moja. Ya pili, tunaomba tuishi kwa amani na tukubali kugawa mamlaka kwa pamoja. Mimi nadhani kwa uchache naweza nikawaambia hivyo. Jamii la Wajoba liko kwenye masuala za kisiasa, lipo na wako ni wengi sana, wapo kwenye siasa wapo, lakini katiba ya nchi haisemi mpaka uwe mfanya siasa ndipo utakapopata kazi ya hii nchi. Katiba haisemi hivyo na rais wa nchi hasemi hivyo. Sababu kubwa tu ni uonevu wa jamii moja kuonea jamii nyingine na kutokuwa na roho nzuri kwa jamii nyingine, kwa kutaka kugandamiza jamii nyingine, kwa kutaka kuishi ni lazima kila mtu aachie mwenzake nafasi. Ni uonevu, kifupi ni uonevu.
Mtazamaji na msikilizaji, kupitia hapo ndipo kabisa tumetia nukta kwa habari zetu katika siku ya leo. Tunakushukuru kwa kutufata mwanzo hadi tamati. Tunakusii mara tena usikosi kulike, kukomenti na kusambazia wengine. Endelea kutembelea kwenye chaneli yetu kwa habari za ukweli na uhakika.